Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shalom, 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 shalom. Watu wa Mungu na wateule wa Mungu. Ninakusalimu katika jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Nikualike kwenye neno fupi ili tukapate maarifa kwa pamoja yakatusaidie katika maisha yetu ya kila siku na mwisho wa siku tukaurithi uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia somo linalosema zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe. Zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia. Mathayo 16 mstari wa 19 anasema, nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga hapa duniani limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua hapa duniani limefunguliwa na mbinguni. Hizo funguo alizosema nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni ndio tunaendelea kuziangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanifuatilia, tumekwisha kufika mbali kidogo kuzichambua hizi funguo za ufalme wa mbinguni. Haleluya. Leo ngoja tuangalie ufunguo namba 8. Tumekwisha kuangalia ufunguo wa kwanza mpaka wa 7. Lakini sasa hii tuko kwenye ufunguo namba 8, tunauchambua na kuangalia ni upi ili tukaufahamu, tukautumie katika nyanja zetu za maisha za kila siku na katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ufunguo namba 8 ni kumtii, ni kuwa mtii, mwenye haki, mwaminifu, mpole na mtakatifu mbele za Mungu. Haleluya. Ufunguo namba 8 wa kuzifungua mbingu zako ni kuwa mtii, mwenye haki, mwaminifu, mpole na mtakatifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Uwe mtii kwa Mungu wako, uwe mtii kwenye mamlaka, uwe mtii kwa kila nyanja. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtii kwa Mungu wako. Ukiwa mtii kwa Mungu wako, ina maana neno lake utakuwa unalitii. Ukilitii neno lake ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Yakobo 4 sura ya 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yakobo 4 sura ya 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Usipomtii Mungu, sahau kumkimbiza shetani. Usipomtii Mungu, mbingu zinakuwa zimefungwa. Ukimtii Mungu, ukatii maagizo yake na neno lake na sheria yake, ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Mbingu zako zinakuwa zimefunguliwa. Sasa wengine baada ya kumtii Mungu wanamtii shetani. Neno lasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani hata wakimbia. Kwa hiyo ukimtii Mungu utalitii neno lake. Nasemaje unalitii? Inaagiza nini unalitii? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo wingi wa sadaka zako, usipolitii neno la Mungu, usipomtii Mungu, sadaka zako ni bure, hazifungui mbingu. Kwa hiyo wengine hawamtii Mungu, hawatii neno lake na maagizo yake, wanakimbilia kumwaga sadaka tu nyingi. Mpaka wengine wanasema toa sadaka ya kujimaliza. Unatoa sadaka ya kujimaliza, lakini kama utii neno la Mungu, linakukataza jambo fulani ukubali, linakuonya jambo fulani utii, linakuambia usifanye hivi, wewe unafanya. Hata kama ukitoa sadaka ya kujimaliza, mbingu zako zinakaa zimefungwa. Naendelea kukuchambulia funguo za ufalme wa mbinguni, uzitumie kufungua mbingu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutii neno la Mungu, kumtii Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Kuwa mpole mbele za Mungu, kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, kuwa mwaminifu na wa haki mbele za Mungu ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Sadaka yako ukitoa itakubaliwa. Kwa sababu gani? Unakuwa mtii wa neno lake, unakuwa mtii wa maagizo yake na sheria yake. Usikimbilie kutoa sadaka ya kujimaliza wakati neno la Mungu haulitii.
Unafuata neno la mtu kwamba toa sadaka kujimaliza, toa sadaka. Kwa hiyo wewe ni mwingi wa kutoa sadaka, lakini neno linasema hivi 1 2 3, aulitii. Utii ni bora kuliko dhabihu. Sijakukataza usitoe sadaka, ila utii neno la Mungu linasemaje? Ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Ndio maana wengi wametoa sadaka, bado mambo yako pale pale. Nakutana nao nasema nimetoa sadaka nyingi, nimezunguka makanisa mengi, nikimwangalia nikwambia kanisa hili limeshindwa kuonya 1 2 3. Ukimonya 1 2 3 anakasirika na kimbilia kanisa jingine. Haleluya. Kwa hiyo utii wa neno la Mungu ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo ukimtii Mungu na neno lake na agizo lake ni ufunguo kuzifungua mbingu zako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya 66 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Haleluya. Kumtii Mungu, kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 66 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Neno la Mungu likiongelewa au neno la Mungu usipolitetemekea wala kulitii au kuwa mpole, mbingu zako zinakaa zimefungwa. Sadaka yako haiangaliwi. Ile sadaka yako ya kujimaliza ile Mungu haiangalii. Kwa sababu gani? Sio mtii. Samuel anasema utii ni bora kuliko dhabihu. Sadaka ukiitoa usipotii neno la Mungu haiangaliwi. Kwa hiyo unatoa sadaka yako alafu unakuwa mtii mbele za Mungu. Kwa hiyo nikushauri uwe mpole, uwe mnyenyekevu, uwe mwenye haki, uwe mtii wa neno la Mungu. Utaona mbingu zinafunguka asubuhi na jioni, kila wakati, kila wakati mbingu zako zinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka 17 mpaka wa 7. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Haleluya. Kwa hiyo utii ni bora kuliko dhabihu. Umtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, akunena na sisi pia? Kwa hiyo hawa ndugu zake Musa kina Miriam na Haruni, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawamtii Musa kwa sababu Musa ameongea na Mungu. Mungu ametuma sheria zake kupitia kwa Musa. Hawa Miriam na Haruni wanashindwa kutii neno la Mungu, wanashindwa kumtii mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa. Wanamchukulia kama kaka yao, kama bro, atatuambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma mstari wa 6, kisha akawaambia, sikizeni maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Musa ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Ndio maana anaongea naye kama rafiki. Mbingu zinamfungukia, anaongea naye kama rafiki kwa sababu ya uaminifu. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Uaminifu na utii, unafunguliwa mbingu zako. Wewe uliyezunguka sana, ukiwa mtii na mwaminifu na mpole mbele za Mungu, mbingu zako zitafunguka. Huo ndo wokovu. Huo ndo wokovu sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufunguo nambari 8 wa kuzifungua mbingu zako ni kuwa mtii, mwenye haki, mnyenyekevu, mpole na mtakatifu mbele za Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bila shaka unanielewa. Bila shaka ninakuweka kwenye pointi ya msingi. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9. Anasema hivi. Anasema hivi. Basi jueni ya kuwa, tuanzie mstari wa 8. Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuitimiza uwapo wake alipowapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu, na kuzishika amri zake vizazi elfu. Kwa hiyo yeye anasema nawapenda wanipendao, na wanitafutao kwa bidii wataniona. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Huyo ni Yesu anasema. Kwa hiyo kuzishika amri za Mungu ni kumtii. Kama umtii, hata akikwambia usiibe utaiba tu. Akikwambia usizini utazini tu. Akikwambia usivae nusu uchi utavaa nusu uchi. Akikwambia usivae mavazi yampasayo mwanamume, we mwanamke utayavaa. Kwa sababu gani? Haumtii. Utakimbia kutoa sadaka za kujimaliza, kumbe haumtii Mungu. Haleluya. Ni kumtii Mungu na kushauri mtii Mungu, uwe mnyenyekevu, uwe mpole, watii watumishi wa Mungu, utafanikiwa. Unafanikiwaje? Mbingu zako zitafunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana, mtumishi. Haleluya, haleluya. Hebu ukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30 mpaka 35, sura ya 2 mstari wa 30 mpaka 35. Haleluya. Sura ya 2 mstari wa 30 mpaka 35 anasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, asema ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, au wanaoniheshimu nitawaheshimu. Huyo ni Mungu anasema wanaoniheshimu nitawaheshimu. Kwa hiyo umheshimu Mungu ni ufunguo, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Kwa hiyo usimdharau Mungu, umheshimu Mungu, tii neno lake. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwa na mzee. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hakutakuwako mzee milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wako wawili, Hofni na Finehasi, watakufa wote wawili katika siku moja. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu. Mimi nitamjengea nyumba ili iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Anasema nitajiinulia kuhani mwaminifu. Kuhani, jiangalie wewe ni mwaminifu. Ukiwa mwaminifu utawafundisha na hao unaowaongoza uaminifu, na utakwenda kwa Mungu mbele za Mungu kwa uaminifu, na ndio itakuwa ni chanzo cha mbingu zako kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unakuwa mwaminifu mbele za Mungu, unakuwa mtii, unakuwa mnyenyekevu, unakuwa mpole. Huo ni ufunguo. Ukiyafanya hayo kwa Mungu, ina maana na kwa watu utayatenda sawasawa na hivyo, itakuwa ni mbingu zako zinafunguliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 13:17. Tuishie Mithali 13:17. Somo linaendelea kupitia namba ya simu 0745283546. Hii ni namba kwa ajili ya mawasiliano, ushauri na maombi. Haleluya.